Jeje. Kaka.
Mama, hivi unajua ni kwa nini Ibilisi anamsumbua mwanao? Ibilisi ana tatizo. Anamtaka mwanao awe mjakazi wake. Umenielewa? Na anayafanya haya yote kwa sababu Ibilisi anahitaji maji maji yale ya mimba zilizoharibika. Lakini sio zilizoharibika zenyewe, anataka aziharibu yeye mwenyewe. Ndio maana anamtaka mwanao amtumie kwa ajili ya kazi hiyo. Kipindi hiki Ibilisi yuko kwenye mwezi mchanga, anapata tabu sana, na ili yawe salama inabidi ayapate hayo majimaji. Kwa hiyo hali ya mwanao kutoka mikononi mwa Ibilisi itakuwa ngumu sana.
Hapana, siwezi kumwacha salama huyu ibilisi, lazima nimpeleke polisi.
Sio kama nakucheka kwa furaha, hapana. Serikali haiamini uchawi. Huyu Ibilisi inabidi apate watu kama sisi tupambane naye na sio polisi. Hautafanikiwa.
Ndewa! Ndewa! Vipi shoga yangu?
Safi, mambo.
Safi. Vipi baba, leo ulienda kwenye biashara?
Ndiyo, nilienda.
Haya, kimetokea nini kwa kwenye biashara barabarani?
Yaani kuna tukio gani leo aliofanyiwa mdogo wangu kule kwenye biashara?
Ah, la Marwa kula miogo bila kulipa.
Marwa?
Ndiyo.
Hivi huyu Marwa ananijua vizuri au ananionaona tu? Eh? Huyu mwenye uso mweusi kama kiza kinene ananijua vizuri mimi mambo yangu? Ananijua? Alipoenda kuchukua miogo yangu bila kutoa hela alikuwa anamaanisha nini? Ile ni biashara. Pale mimi nimeweka hela yangu. Sasa huyu Marwa ananifanyia kama chizi kalogwa tena, mimi kwangu wamehamia. Na mimi kama unavyonijua siogopi dudu, siogopi mende. Mimi hela yangu anatoa. Hela yangu hailali ugenini, anatoa hela yangu. Subiria.
Unashtuka nini? Wewe si bingwa kufuatilia mambo ya watu wewe? Eh? Nimekuja sasa. Si unanitaka mimi? Eh? Kwa sababu naona unahangaika kutafuta kumaliza dawa zako. Nimekuja unifanye unavyotaka wewe. Wewe si bingwa? Si unayaweza? Sasa nataka nikuulize swali. Unayataka maisha yako au unataka kusaidia watu?
Mimi nataka maisha yangu tu. Mimi nataka maisha yangu tu.
Sasa kama unataka maisha yako, achana na mambo yangu. Usinifuatilie kabisa, sawa?
Basi. Basi.
Achana na mimi. Toka hapa.
Kiumbe hiki cha ajabu hakijawahi tokea, ukikikuta mtaani lazima utakikimbia. Kiumbe hiki noma hakitabiriki, kwanza kivae nguo yezake kuvaa kaniki. Kiumbe hiki bwana kinakera sana, akisapoti mema yezake kusapotilana. Ana nguvu.
Pole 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 kakaangu, kakaangu. Mimi naamini kila jambo linalomkuta mwanadamu lina sababu. Utapona tu kwa uwezo wa Mungu, sawa? Pole. Na muda si mrefu utapata tu nafuu ndugu yangu. Mama, habari za huko? Za huko mama.
Salama. Naendeleaje hapa?
Sisi hali zetu ndo kama hizi unazoziona, sio nzuri na wala sio mbaya sana, vile vile tu ulivyomwacha. Vipi na wewe huko ulikotoka, kuna dawa yoyote umepata kwa ajili ya kumsaidia?
Tutoke nje tukaongelee nje.
Sawa. Twende na kupa. Mwache tu nitamweka. Pole pole pole. Twende, twende.
Mwanangu, baada ya wewe kuondoka, mganga aliniambia kuwa kaka yako anahitajika kutumika kwa Ibilisi. Kazi yake kubwa ni kuchukua zile mimba zilizoharibika, yale maji maji yake, na kumpelekea Ibilisi ili apate kunywa.
Mama, huyo Ibilisi ndo nani? Maana mimi hata sijakuelewa mamangu.
Ibilisi ni yule Malwa, siku hizi ndo anajiita Ibilisi. Yaani sasa baada ya muda kidogo yule mganga alitoka, alienda sijui chooni sijui wapi, alivyorudi ameniambia lile swala limeshindikana. Mwanangu, nilichoka, unajua kuchoka. Tena alinilazimisha kabisa niondoke katika eneo lake, hataki hata kuniona. Nilivurugwa vibaya, na nilivyotoka pale mwanangu, ndala zenyewe nimeziona nzito mkononi.
Unaona madhara ya wewe kukataa kufanya kazi yangu. Unaona matatizo yanayonikuta baada ya wewe kukataa kufanya kazi yangu. Mpaka nalazimika kwenda kufanya mimi.
Sasa mama,
Nimezishika mkononi, nakimbia kama mwendawazimu mwanangu.
Hebu ngoja kwanza mama. Asa mama, mimi hapo unanichanganya. Yaani wewe kama umevurugwa, alafu mimi nifanye nini? Yaani wewe unachotakiwa kufanya, uniambie tunafanyaje fanyaje kwa ajili ya kumsaidia kaka. Sasa ukivurugwa mimi nafanyaje?
Sawa mwanangu, inatakiwa tutulie, tuziweke akili zetu sawa, alafu tutajua ni cha kufanya. Kwanza twende kwa mgonjwa. Umenisikia?
Sawa, twende.
Eti, eh? Na kuhizo unaona? Eh? Haya yote amenikuta kwa sababu yako wewe. Eh? Unaona madhara yalionikuta nakwambia. Mimi sitokubali. Nakwambia sitokubali. Sitokubali.
Mwanangu, mimi nina wazo.
Wazo gani mama? Wazo gani?
Ikiwezekana tumshawishi kaka yako ili afanye kazi na Ibilisi, ndio itakuwa usalama wake mwanangu. Anaweza akapona.
Unasemaje mama?
Afanye kazi yake anayoitaka Ibilisi, atapona mama.
Hivi mama, we unawezaje? Yaani inawezekana vipi kumshawishi mwanao kwenda kutumika kwenye kazi ambayo hauifahamu? Inawezekanaje?
Sasa unaona raha anapoumia vile mwanangu?
Mimi siwezi kukubali hilo swala. Yaani haiwezekani mama. Tena haiwezekani kabisa mimi ushawishi huo mama, hayo mambo yako.
Nakwambia sitokubali. Sitokubali. Na nakwambia kitu kimoja. Nakupa onyo kwa mara ya mwisho. Kama hutofanya nitakuua.
Ibilisi, usiniue, takupa dada umzagamue.
Huyo huyo Ibilisi, huyo huyo Ibilisi, huyo huyo Ibilisi. Kiumbe Kicha ajabu hakijawahi tokea, ukikikuta mtaani lazima utakikimbia. Kiumbe hiki noma hakitabiriki, kwanza kivae nguo yezake kuvaa kaniki. Kiumbe hiki bwana kinakera sana, akisapoti mema yezake kusapotilana. Ana nguvu sana, ana uwezo jama, ugomvi kidogo lazima watu watauana. Ibilisi maluhuni, Mola kashamlani, isiyo rafiki mwema atakuweka mashakani. Kwanza ukimuona fulu kichefuchefu, hapendi kuvaa viatu yezake kutembea peku.